Mheshimiwa Naibu Spika, nitakwenda moja kwa moja kwenye swala la kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swala la kilimo niseme kwamba sasa kilimo kimepata waziri ambaye anaendana na kasi ya sasa ya kwenda kufungamanisha masuala ya kilimo na masuala ya viwanda. Ni matumaini yangu kwamba akipewa bajeti itakayotosha basi atakwenda kufanya vizuri zaidi. Na kupitia bunge hili naomba niwajulishe Watanzania kwamba wasiwe na hofu kuhusiana na swala la kilimo, tayari linakwenda kupata tiba, na ndugu zangu wa mkoa wa Ruvuma sasa wanakwenda kupata tiba ya kile kilio cha mbolea kwa maana ya bei kubwa ya pembejeo zilizokuwa zimewekwa. Kwa mujibu wa taarifa ambayo juzi imetolewa na waziri mwenye dhamana, anasema kwamba ana uhakika wa kuweka ruzuku kwenye mbolea na hatimaye mbolea hii itakuja ikiwa na bei ambayo inanunulika. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii pia kuomba taasisi mbalimbali za fedha kujitokeza kusaidia kwenye mkoa wa Ruvuma, walete pesa za mikopo ili wananchi wa mkoa wa Ruvuma waweze kukopa waende kuwekeza kwenye kilimo. Na niombe sana taasisi hizo zitukopeshe kwa staili ya single digit ili kila mkulima aweze kukopa. Na kwa kuwa mkoa wa Ruvuma ni mkoa bingwa kabisa na umeshika namba 1 miungo minne mfululizo kwa uzalishaji wa mazao ya nafaka nchini, ni matumaini yangu kwamba serikali itaona umuhimu pia wa kupeleka benki ya kilimo ili wananchi waweze kukopa kwa ukaribu. Hata mtoto akifanya vizuri anapewa zawadi. Kwa hiyo nitoe wito kwa serikali kwenda kuweka benki ya kilimo katika mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Naibu Spika, EPZ. Kumekuwa na swala la EPZ kuchukua maeneo mbalimbali, lakini wamekuwa wakichukua maeneo na kuwafanya wananchi wanaendelea kuwa masikini kwenye maeneo husika bila kuwapa riba. Miongoni mwa maeneo hayo naomba niitaje kata ya Mwenge Mshindo iliyoko katika manispaa ya Songea. Hivi ninavyozungumza, kutokana na zoezi la anwani ya makazi, Mwenge Mshindo imetengwa na wananchi wanatafulani, hawaelewi mwisho wao, hawaelewi mwelekeo. Kwenye eneo la makazi hawajahesabiwa nyumba zao. Kwa misingi hiyo wanapata mashaka kwamba inawezekana wanaondolewa kwenye duru ya maendeleo. Lakini pia niombe, EPZ wamechukua eneo la Mwenge Mshindo tangu mwaka 2008 mpaka sasa hivi ninavyozungumza ni miaka takribani 12. Wananchi hawa hawajapewa fidia na wamedumaa kiuchumi. Serikali inachukua hatua gani ya haraka ya kuwawezesha hawa wananchi ili waweze kuondoka kwenye maeneo haya na waende kwenye maeneo mengine ambayo wataweza kwenda kufanya uwekezaji? Pesa wanayoidai mpaka sasa hivi kutokana na eneo hilo ni shilingi bilioni 3.5. Naomba serikali iniambie ni lini watawezesha wananchi hawa wa kata ya Mwenge Mshindo ili waweze kuondoka maeneo hayo na kwenda kuwekeza maeneo wanayokwenda kutarajia kufanya shughuli zao. Swala la barabara, Mheshimiwa Naibu Spika, ni muda mrefu sasa imekuwa ikitajwa barabara ya Njombe Songea ambayo haijafanyiwa ukarabati kwa muda mrefu na inahitaji ifanyiwe upanuzi. Naomba serikali ije na majibu, ni lini itaanza kufanya ukarabati huo. Lakini pia tunayo barabara ya kimkakati Likuyufusi Mkenda Mpembe inayokwenda kuunganisha Tanzania na Mozambiki, ina urefu wa kilomita 124. Ni barabara ya kimkakati, tunaomba kujua ni lini serikali itaanza kuijenga kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la barabara ya Mtwara Pachani kwenda Lusewa Na Rasi mpaka Tunduru ni barabara pia ya mkakati, tunaomba sasa ianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Lumecha Londo kwenda kwa Mpepo, yani inaunganisha mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Morogoro, tunataka ianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo cha afya Msindo ni kituo cha muda mrefu sana. Wananchi sasa wamejitokeza kujenga jengo la upasuaji kwa kutumia pesa zao. Sasa serikali ni lini itapeleka pesa ili iweze kuhakikisha kwamba lile jengo la upasuaji linakamilika na waweze kupata huduma? Jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la utawala bora. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana kipenzi chetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, mwanamke shupavu ambaye amejipambanua ndani ya nchi na nje ya nchi. Anafanya vizuri sana na kwamba anafanya kazi zake kwa kuzingatia misingi ya utawala bora na anakwenda vizuri mno. Tuna imani naye, hatuna mashaka naye. Mama yetu atatuvusha vizuri sana. Tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri, na kila atakapoona kwamba kuna jambo ambalo linakuwa ni kikwazo katika kutimiza majukumu yake kupitia masuala ya sheria, shime atuletee sheria hapa bungeni tuzirekebishe na mambo yake yasikwame. Mheshimiwa Naibu Spika, ninasema kuhusiana na swala la utawala bora. Mama Samia anakwenda mwendo kasi, lakini wako baadhi ya watendaji wanamkwamisha. Tunaomba watendaji wote wa nchi hii wafanye kazi kwa uadilifu na uaminifu ili mama yetu asikwame mahali popote pale. Lakini pia nataka nizungumzie swala la LATRA. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu ni nchi ambayo iko katika hali ya usalama kabisa, lakini pia tunatakiwa tuweke mazingira mazuri ya wananchi kufanya shughuli zao, ikiwepo wajasiriamali waweze kusafiri muda wote, wasafiri mchana, wasafiri usiku. LATRA wana mpango gani wa kuhakikisha jambo hili linatekelezeka ili wananchi waweze kusafiri? Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, wako baadhi ya watendaji wakuu ambao ni tatizo kuhusiana na swala hili hili la utawala bora. Unampigia simu mtendaji mkuu, unajitambulisha kwamba mimi ni fulani bini fulani. Sasa kama mimi kiongozi ninaweza nikajitambulisha na bado asipige, asirudi kwangu, asijibu message, hao ni watu ambao ni majipu yanatakiwa yatumbuliwe haraka sana. Sasa leo hii pasipo shaka yoyote na nina ushahidi wa kutosha, ninaomba kama kanuni inaruhusu nimtaje mtendaji wa LATRA ni jipu. Mtendaji mkuu wa LATRA ni jipu. Hapokei simu, hajibu message. Watu wanapata ajali maeneo mbalimbali, wafanyabiashara wana shida mbalimbali ya kujua A, B, C, D. Maelekezo mengi anapata lakini hawezi kuyatekeleza. Sasa huyu ni mtu wa aina gani? Mimi ingekuwa amri yangu ningesema apishe uchunguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia niende kwenye swala la mpango mzima unaohusiana na masuala ya vijana. Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia bajeti yake ameeleza namna ambavyo vijana wamewezeshwa kwenye maeneo mbalimbali. Na tumeona vijana, mimi ni mjumbe wa kamati hiyo, tumeona vijana wamewezeshwa vitalu nyumba kwenye maeneo yao. Lakini je, mrejesho ukoje? Tathmini ikoje? Hawa vijana kupitia hivyo vitalu nyumba vimewasaidia kwa kiasi gani? Wameachivu nini? Kwa hiyo tunataka kujua. Tumepata taarifa maeneo mengine unakuta madiwani wanaingilia kati, wanapoka vile vitalu nyumba vya vijana. Kwa hiyo niombe sana serikali yangu iende kule, wanaohusika, wakurugenzi wa maeneo husika waende wakakague na tupate majibu, vimesaidia kwa kiasi gani na vijana wamenufaika kiasi gani. Jambo jingine la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sana wanawake wa mkoa wa Ruvuma wana uhitaji sana wa kuwekeza katika kilimo, Niombe sana uwekwe mpango mzuri. Wakati mwingine unaweza kuwakopesha vikundi mbalimbali wakafanya biashara, hawana utaalamu wa mambo ya biashara. Lakini tukiangalia maeneo mbalimbali kulingana na jiografia zao na mila zilizopo, unaweza ukawasaidia vikundi hivyo, ukawapa mbegu, ukawawezesha masuala ya kilimo na wakafanya vizuri zaidi na wakawa na tija zaidi. Baada ya maneno haya naomba kuwasilisha. Asante sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.